Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii kuweza kuchangia kwenye wizara hii ya afya. Kwanza nipende kutumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari kwa fedha nyingi ambazo amekuwa akizitoa hasa katika upande wa afya na wizara zingine. Lakini hasa kwenye wizara hii ya afya ameleta mapinduzi makubwa sana. Tunaweza kuona kwa muda mfupi tumeweza kununua mashine za MRI na zimeweza kusambazwa baadhi ya hospitali na hospitali zingine zitapatiwa. Haya ni mapinduzi makubwa ambapo hapo awali mashine hizi za MRI ulikuwa ukizipata katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na ilikuwa inabidi upate ratiba ya hospitali kwamba kama mgonjwa atatoka Igunga Choma cha Nkola anaenda hospitali ya taifa ya Muhimbili, atafika pale hatoenda kupata moja kwa moja kipimo cha MRI, itambidi apangiwe muda, inawezekana baada ya mwezi mmoja au mwezi miwili ndio aweze kupata kipimo hicho. Na wakati akisubiria, manake huyu mgonjwa amesafiri, amepanga gesti, lakini pia hata hiyo huduma kuja kuipata inategemea kama Mwenyezi Mungu amemjalia kupata huo uhai wa kufika huo mwezi. Lakini kwa kuwepo kwa mashine za MRI kuongezeka katika kanda mbalimbali inapunguza kufanya watu wetu kusafiri kwenda katika jiji la Dar es Salaam, lakini unapunguza usumbufu wa kulipa katika hotels, lakini pia inapunguza usumbufu wa kusubiri kwa muda mrefu. Tunapongeza sana jitihada hizi kubwa ambazo serikali imezifanya. Mimi niombe tu kwamba Mheshimiwa Waziri Ummy, unafanya kazi nzuri pamoja na naibu wako, kazi zenu ni nzuri sana. Na ndio maana unaweza kuona karibu wabunge wote wanawapongeza kwa sababu ya aina namna ambavyo mnaweza kufanya kazi zenu. Mimi niwaombe tu na kuwakumbusha kwamba mkoa wa Tabora ni mkoa mkubwa sana kijiografia, lakini sio tu mkoa mkubwa kijiografia, idadi ya watu pia ni mkoa wa tatu baada ya Dar es Salaam, Mwanza inafuata Tabora. Katika taarifa yako Mheshimiwa Waziri, sijaona mashine ya MRI ukitupa pale katika hospitali ya Tabora. Nilikuwa napenda kukuomba Mheshimiwa Waziri, katika wind up yako uhakikishe basi unatupa matumaini kwamba ni lini tutapata hospitali ya Tabora mashine ya MRI. Na ukitambua Tabora iko katika ukanda wa magharibi, inategemewa na mikoa ya Katavi, Kigoma na wakati fulani Singida. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri uzingatie hospitali yetu ya Kitete pale kuweza kuipatia. Lakini nawapongeza kwa maboresho ambayo umeendelea kuyafanya kwenye hospitali za wilaya, kupeleka fedha hospitali mbalimbali. Hata sisi pale Igunga ametuletea fedha kwa ajili ya jengo la ICU, lakini na fedha ambazo umetupatia milioni 900 kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu. Tunawapongeza sana. Ni ambalo mimi napenda kuzungumza Mheshimiwa Waziri, nawapongeza kwa fedha mlizotupa za vituo vya afya. Tulipokea sisi milioni 500 kwa kituo kipya cha afya cha Ziba, na milioni 150 kwa ajili ya kununuzi wa madawa. Lakini niombe Mheshimiwa, hili inawezekana mnashirikiana na nyinyi watafutaji wa fedha, mnashirikiana pamoja na watu wa TAMISEMI. Muendelee kutafuta fedha, tuendelee kujenga vituo vya afya. Mahitaji ni makubwa, mkoa wa Tabora ni mkubwa, jimbo letu pia la Manonga ni kubwa, tunahitaji tupate hizo fedha. Lakini mwisho nipende kusema Mheshimiwa Waziri, vituo zahanati, hawa wagonjwa wanaokwenda kwenye hospitali kubwa hizi wanasababishwa na kuto kupata huduma kwa wakati katika zahanati au vituo vya afya. Kwa hiyo wanatumia madawa ya kienyeji, Wanapokuja kujua wana tatizo, ugonjwa umekuwa mkubwa, inawasababisha kwenda kwenye hospitali kubwa za Muhimbili. Boresheni au tujenge, tumalizie maboma yaliyopo kwenye zahanati, itasaidia kupunguza idadi ya wagonjwa kuja kwenye hospitali kubwa. Lingine ambalo napenda kuzungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni la swala mazima la upungufu wa watumishi. Tumekuwa na upungufu mkubwa wa watumishi, na hii inasababishwa ni kwamba mkada wanaomaliza wengi wanatoka vyuo vikuu. Hawa kwenye kwenda kwenye hizi zahanati wakati mwingine ni changamoto kwa sababu ya level ambayo wamefikia. Tunahitaji tuwekeze katika vyuo vya kati. Kwanza vyuo vya kati ada zao ni ndogo, lakini pia hata tukiwakopesha ni rahisi kulipika. Kwa niombe sana serikali waangalie swala hili la kuwekeza katika hawa watu wa rural medical officers. Tutoe fedha nyingi sana kwa kuwakopesha, na hao wote tuwachukue tuende tuwaajiri kwenye zahanati zetu. Tutaondoa tatizo la watumishi katika level za chini. Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri, kuna huu ugonjwa wa U.T.I, ni changamoto sana. Huu kila ukienda hospitalini ukipimwa unaambiwa una U.T.I. Ukipimwa yani hapo hapo U.T.I. Hivi huu haina kuotesha kwamba inahitaji siku moja angalau unaweza kuja. Kama iko hivyo, je, hakuna chanjo? Tuweze kupata chanjo ya huu ugonjwa wa U.T.I. Athari kubwa zipo kwa watoto wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuzungumzia swala zima la maboma yaliyojengwa kwa muda mrefu. Tutafute fedha tuyakamilishe, Mheshimiwa. Majengo maboma haya yamekaa zaidi ya miaka 7, miaka 8.
Asante Mheshimiwa Gulamali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, lakini mwisho niwapongeze wananchi Yanga kwa kazi nzuri wanaofanya. Asante sana.